Naam, mtazamaji, nimefika nyumbani kwa katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya ambaye yeye alikuwa kwenye uchaguzi ambao ulikuwa uliomalizika juzi, uliofanyika juzi tarehe 27. Yeye alikuwa kwenye kata yake. Alikuwa kwenye kata yake jimbo la Mbeya vijijini, ambako kata hiyo wameshinda vijiji viwili, eh?
Yeah.
Yeah, wameshinda vijiji viwili. Nafikiri sasa mimi nilitaka nipate angalau kidogo ni kipi ambacho kilitokea kwenye kijiji hicho mpaka kwenye vijiji hivyo mpaka ikapelekea yeye kwenye eneo lake ameshinda, ikiwa maeneo mengi sana, maeneo mengi Chama cha Mapinduzi kimepita, au tuseme kimeshinda. Sasa nitaka kujua yeye kwa upande wake ilikuwaje kuwaje, mazingira yake yalikuwaje. Mkono wangu wa kulia ni katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya, lakini mkono wangu wa kushoto ni mwenyekiti wa baraza la vijana BAVICHA mkoa wa Mbeya, na yeye pia ana sehemu yake ambayo alikuwa amegombea, ukiachana na kuwa kiongozi, lakini aligombea kwenye uchaguzi huu kwenye mtaa wake aligombea. Pengine kwa kuanza, katibu, habari ya saizi?
Ndugu yangu ni salama, ni salama, tunashukuru Mungu kwa kuwa bado tunaendelea tunapumua.
Ulikuwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na wewe umekuwa sehemu ya watu ambao wameshiriki kikamilifu, na wakati wa kampeni umezunguka maeneo tofauti tofauti, wakati wa kuchukua fomu umezunguka maeneo tofauti tofauti, umeenda Rungwe, umeenda Mbeya vijijini, kiufupi majimbo yote umepita, lakini ulistiki sana kwenye wakati wa uchaguzi ulienda sana kwenye kata yako.
Kwa majina yangu naitwa Hamadi Mbeyale, katibu wa Chadema mkoa wa Mbeya. Lakini nafikiri kwanza ni washukuru mwandishi wa habari wa Ipinda, lakini na kakaangu hapa kamanda mwenzangu ambaye tuko ofisi moja, mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema mkoa wa Mbeya, kakaangu Elisha Chonya kwa ushirikiano mkubwa, lakini kwa angalau kwa kuendelea kuthaminiana. Unaona leo tumekuja kutembeleana, ni baada ya kuwa nimerejea sasa kutoka kijijini na niko hapa naendelea kuuguza ka jeraha ambalo pia nililipata kutokana na uchaguzi huo. Ninachoweza kuzungumza kwanza ni niungane na Watanzania wote kulaani hichi ambacho walio wengi wanaita uchaguzi. Mimi kama kiongozi nafikiri sio uchaguzi, sio uchaguzi, ni yale yale mwendelezo wa yale yaliyofanyika 2019. Mambo mengi ya hovyo yamejitokeza kwenye uchaguzi, lakini ili mradi chama nadhani kwa tarehe ya leo kamati kuu ina kikao, kwa hiyo kitatoa msimamo wa chama na mwelekeo wa chama nini tutapaswa kufanya. Kwa hiyo nafikiri tu kwa leo nisizungumze, tutasubiri statement nzima ya chama inazungumza nini. Lakini ili mradi umetaka nizungumzie maeneo ambayo nilikuwepo, na ukweli sio kwamba nilistika mimi kwenye kata yangu. Kwenye siku 7 zote za kampeni mimi nimeshiriki kwenye kata yangu siku moja pekee ya tarehe 26. Ikumbukwe mimi nilizindua kampeni tarehe 20 Mbalizi, tarehe 21 tukawa tupo huku huku, 22 bahati nzuri tukakutana na ujio wa mwenyekiti wa chama chetu Freeman Aikaeli Mbowe, ambapo alikuwepo huku kwenye mkoa wangu kuanzia tarehe 23, alipotokea Songwe. Tarehe 23 tumekwenda Kyela, tumefanya mikutano mitatu, tukaja Rungwe tumefanya mikutano minne, tukaja Mbeya mjini tumefanya nako mikutano minne, tukaenda Mbeya vijijini tarehe 24 tukabahatika kufanya mkutano mmoja, hii mingine kwa sababu ya hali ya hewa ikawa tumezunguka. Kwa hiyo mpaka hapo tarehe 24 mimi nikarudi nyumbani. Tarehe 25 pia mimi nilibaki Mbalizi kuhitimisha mikutano kadhaa pale, ambapo nilifanya nakumbuka Salala, nikafanya Utengule Usongwe tena tarafani pale. Tarehe 25 asubuhi ndo nimejihimu kwenda nyumbani na nikafanya mikutano kadhaa. Tarehe 25 nakumbuka nilifanya mkutano miwili kwenye kata ya Shizuvi kwa maana ya Moravian pamoja na Baptisti. Nikatoka hiyo hiyo tarehe 25 nikafanya mkutano mmoja Shilanga, nikaenda nikafanya mkutano mmoja kijiji cha Iyunga, nikafanya mkutano mmoja kijiji cha Italazi, baadaye nikahitimisha Ilembo majira ya saa 12 kasoro. Kwa hiyo ni siku moja tu nilitumia kwenye kata yangu, lakini tarehe 26 ambayo ilikuwa ni ya uchaguzi pia nikaitumia kule kwa sababu ndiko nilikojiandikishia. Ashukuriwe Mungu, lakini siwezi nikasema, nafikiri ni mawazo tu ya wanadamu. Tulikuwa kwa maandalizi ambayo yalikuwa yamefanyika sio tu kwenye kata yangu, lakini kwenye mkoa mzima na taifa kwa ujumla wake.
Tulijipanga kweli kweli, hasa mkoa wetu wa Mbeya tukishirikiana na viongozi chini ya mwenyekiti wetu Masaga, lakini viongozi wengine wa baraza la uongozi wa mkoa akiwemo mwenyekiti wangu ambaye tuko naye hapa, tumefanya naye kazi bega kwa bega na viongozi wengine. Maandalizi yalikuwa makubwa, unaona hata namna ambavyo tulisimamisha wagombea kwa asilimia kubwa, pamoja na uenguaji uliokuwepo uliotokea, walio wengi walikatwa, lakini bado viongozi walio wengi walikuwemo. Mbeya mjini walibaki watu wagombea 183 kwenye mitaa yote. Naenda Mbeya vijijini kule zaidi ya vitongoji 500 vimesimamisha. Rungwe hapo zaidi ya vitongoji 400 vimesimamisha. Kwa hiyo tulienda tulipiga hatua angalau kwenye mkoa wa Mbeya tulivuka asilimia 50 kwenda juu. Kila maeneo yalikuwa na wagombea. Kilichojitokeza tu kwenye kijiji changu, labda tu nizungumze kwa ufupi. Kwenye kata yangu tumefanikiwa kutangazwa vijiji viwili. Kijiji ambacho mimi nakaa kwa maana kijiji cha Ilembo, pamoja na kijiji jirani kijiji cha Italazia. Haikuwa bahati mbaya na sio tulipaswa tutangazwe vijiji vingi zaidi ya vile. Sema vingine vilikuwa vimeinguliwa kwa sababu ya hila ya wenzetu, hivyo vingine tulibahatisha na wengine walirejeshwa baada ya kuenguliwa kwao. Kilichotokea sisi tunasema pamoja na kwamba tulitumia sana nguvu ya umma, mimi ndo naweza nikasema ni siri ya ushindi, lakini siri ya ushindi pia pekee ni ya wananchi wenyewe ambavyo waliamua kwenda kuiamini Chadema ni kutokana na sera ambazo wagombea wetu walijinadi, na sisi chama tuliwanadi wagombea wetu, tuliwaambia Watanzania nini mwelekeo, nini tunaenda kwenda kufanya, na tukawakumbusha nini wamefanyiwa kwenye miaka 5 ambayo sisi tulikuwa tutawali. Kwa hiyo wananchi waliitikia kwa kweli, walitupa kula za kutosha sana, na ikapelekea kushinda na kutangazwa, lakini haikuwa rahisi kaka, haikuwa rahisi kama ambavyo maeneo mengine nimepata taarifa pia haikuwa rahisi. Uchaguzi huu ni ule ule wa ubakwaji wa 2019. Especially sisi tu kwenye kijiji chetu cha Ilembo tumetangazwa kijiji ambacho kina vitongoji 7 tu, na vitongoji especially kufikia saa 2 vyote vilikuwa vina matokeo yake, lakini kuja kumtangaza mwenyekiti wa kijiji imepelekea mpaka tumevuta muda mpaka saa 7. Jeshi la polisi wote wamejazana hapo. Na sasa unajiuliza kama tu kijiji kinaweza kikakupelekea ukatangazwa saa 7, bado kuna kijiji kingine kimetangazwa saa 11 Italazi hapa saa 11. Kwa hiyo ya asubuhi tunahangaika na kijiji kimoja.
Saa 11 asubuhi
Tulipotoka Ilembo mimi nikaenda kuongeza nguvu pale. Wakati wa purukushano naona mkono wangu haujawa imara. Kuna diwani alitaka kwenda kuingilia mle ndani na yeye kwenda kuwa sehemu ya diwani wa kata Ilembo.
Diwani wa kata hiyo.
Alienda kuingilia mle, anataka ingie mle ndani na yeye awe sehemu ya watu waliopo mle ndani.
Kwani kanuni zinamruhusu yeye aingie?
Hazimruhusu. Na ndio maana unaona niliamua na mimi nikamwambia kuna ingiaje huko? Akasema naingia kama kiongozi. Nikasema sawa sawa sawa. Wewe uruhusiwi kuingia humo ndani. Ukisema kama kiongozi na mimi ni kiongozi basi na mimi niingie. Kwa hiyo ikaleta kuvutana vutana purukushani, na moja ya askari waliokuwepo pale mgambo na askari wenyewe jeshi la polisi akanipiga na rungu kwenye kiwiko hiki cha mkono, jambo ambalo ni uvunjifu tu wa amani. Akanipiga kwenye kiwiko, nadhani huu mkono kama umeregea, lakini hatukukata tamaa. Kwa kweli mimi binafsi ni washukuru wananchi wa kijiji changu cha Ilembo, lakini wananchi wa kijiji cha Italazia kwa namna ambavyo walishirikiana. Toka tumepiga kula asubuhi, sisi kaka hatukwenda kula nyumbani. Tulikuwa tunabadilishana. Ukienda kula nyumbani lazima uhakikishe wenzako wapo. Kwa hiyo pamoja na kwamba kulikuwa na wakala ndani, na sisi tulikuwa mawakala wa nje. Kuhakikisha wakala wetu anakuwa salama, maboksi hayaingizwi. Pamoja na kwamba tunapata taarifa pia, pamoja na hayo waliingiza pia kula zao. Kwa sababu waliposhindwa wanasema mimi ulinigawia chache, mimi haukunipa nyingi, zimepelekea mimi kushindwa.
Wameanza kutajana sasa.
Wanatajana wenyewe. Wanatajana. Amelalamika sana mwenyekiti wa ambaye kula hazikutosha pale wa CCM wa Ilembo, analalamika kwamba mimi mpaka ninashindwa, ninyi wengine kuna vitongoji CCM wameshinda pale. Anasema ninyi mimi mlinigawia kura chache. Sasa yani mpaka tunajiuliza hizi kura ziliingiaje? Wanasema wasimamizi wenyewe tulikuwa tumewapa ndo waliomaliza finishing yenyewe wasimamizi.
Yaani wasimamizi wa uchaguzi.
Wasimamizi wa uchaguzi wanasema mfano Ilembo kila msimamizi alipewa kura 50 za kuingiza kila kituo.
Hii inaashiria nini sasa?
Sasa hata kwa hali ya kawaida wewe ulitegemea Ilembo wangepata hata kitongoji kimoja kwa kitu kipi kipya? Kama wangefanya vizuri why mwenyekiti wao washindwe? Maana yake waliingiza kula Mwisho wa siku na zenyewe walizoingiza Chadema tulipata kura nyingi zaidi ambazo zilipelekea sisi kupata ushindi huu. Lakini hapo maeneo mengine ambayo tulishinda kabisa, lakini watu mpaka hawajatangaza. Mfano kijiji kimoja cha Dimbwe pale.
Tutarudi kwenye kijiji cha Dimbwe. Wewe pengine mtazamaji anataka kujua majina yako.
Na naitwa Elisha Evaristo Chonya, ni mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mbeya.
Pengine wewe umeshiriki kwa namna gani kwenye uchaguzi wa mwaka huu?
Nimeshiriki katika namna zote na kipekee nilikuwa pia ni mmoja ya wagombea wa wenyekiti wa serikali ya mtaa kwenye mtaa ninaoishi, mtaa wa Mtoni, kata ya Rwanda.
Nini kimetokea sasa kwenye uchaguzi? Matokeo yalikuwaje? Labda mtazamaji anatamani kujua
Matokeo yaliyotangazwa kumtangaza huyu anaitwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ametangazwa, mgombea wa CCM, na mimi nilijitangaza kwamba ni mwenyekiti wa mtaa, sio mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
nani mwenye mamlaka sasa hapo kati yako wewe na aliyetangaza hayo matokeo?
Mwenye mamlaka kutangaza matokeo ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi, na alifanya hivyo. Hakuna mwenye mamlaka kumtangaza mwenyekiti wa mtaa isipokuwa ni mimi mwenyewe na wananchi walionichagua na wanaoni.
Sasa tuliishia pale ambapo tulikuwa tunazungumzia kata Irembo, kijiji cha Dimbwe. Yes.
Yeah.
Yeah.
Ninafikiri hata kabla sijafika ni shukuru kwa alichokizungumza mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mbeya. Ametufungua sana kwenye experience ambayo ameitumia yeye, na uzuri yeye alienda physically kabisa. Alienda kule akawa wakala akajionea mambo. Kwa hiyo tunarejea ni yale yale ya 2019. Hakuna bahati mbaya yoyote. Kwamba watu wote waliokuwa mle wasingeona hicho, mpaka msimamizi hakujiridhisha akaamua watu waendelee kupiga kura, watu wamepiga kura baadaye
Kwenye ukaguzi wa zile karatasi.
ndo anastuka yeye, ndo anayeangalia watu wanasema tukague mwanzoni, anakataa. Ni yale yale, ni yale yale. Sasa yanarelate na ya haya ambayo nataka niyazungumze ya kijiji cha Dimbwe ambacho kilisimamiwa na mzee mmoja anaitwa Yohana ambaye ndo afisa msimamizi pale alikuwepo. Mgombea wetu tena mwanamke kabisa alipata kula zaidi ya 100. Kilichotokea wa CCM anayemfuatia alikuwa nadhani na 30 na kitu. Sina kumbukumbu vizuri wali difference yake ilikuwaje. Mpaka ninapozungumza hivi sasa leo tarehe 29 yule mdada hajatangazwa. Hajatangazwa mahala popote.
Ni nini sasa? Ni nini hicho?
Wamefika hatua yani hata mbinu zimeisha, wanahangaika hata namna ya kwenda kufanya. Namna ya kwenda kufanya. Sasa sio hapo tu, maeneo mbalimbali.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ameshinda kwa kura hizo unazozisema.
Ameshinda. Wewe ukiwa na 100 mwenzio akiwa na 30, nani anapaswa kumshinda?
Kwa nini hatangazwi?
Walijumulisha na kila mtu akapewa kura zake. Anataka atangazwe wa CCM mwenye 30. Msimamizi Yohana kwa maelekezo unafanyaje? Na sisi tumemwambia uzuri, leo ni siku ya kuapa, nitapata taarifa, nimwambia aende akaape. Ili mradi amechaguliwa na wananchi na wananchi wanajua, na uzuri kura zilihesabiwa hadharani na yeye hajatangazwa.
Hajatangazwa. Akaape.
Akaape ndio. Si ndio aliyeongoza kwa kura? Kwani kutangaza wanatangaza yupi? Si aliyeongoza kwa kura? Hata angepaswa alitakiwa si atangazwe yeye.
Kijiji cha Dimbwe, kata ya Irembo,
Kata ya Ilembo, kitongoji cha Sheyo. Kitongoji cha Sheyo.
mwenyekiti wa kitongoji
Mwenyekiti wa kitongoji, mwenye jinsia ya kike. Na mimi nimempigia msimamizi wa uchaguzi wa Mbeya vijijini, nikamwambia tuna mtu wetu mpaka sasa hajatangazwa na leo ni siku ya kuapisha. Akasema nitalifuatilia. Nitalifuatilia. Lakini nilimtumia, hata nilimpigia msimamizi wa ngazi ya kata ya Ilembo. Ni kaka yetu anaitwa Gambi. Hakunipokelea simu yangu kwa wakati, na nimemtumia na message hapa, ninayo ushahidi ambayo nilituma kwake ili angalau mambo haya ya ovyo yasiye yanaendelea. Nikamwambia hivi, msimamizi wako wa Dimbwe anazingua, mtu wetu wa kitongoji cha Sheyo ameshinda kwa kula nyingi, mpaka muda huu hata hajatangazwa. Tunamwambia, anasema wewe umetoa maelekezo. Sasa kama ni wewe au ni nani, hatutokubali kuumiza haki za Watanzania na haki aliyeshinda. Hii nimemwandikia msimamizi wa ngazi ya kata na hajajibu, na wewe unaona hapa hajajibu, haijajibiwa popote.
na hajajibu mpaka sasa, pamoja na kwamba message imefika.
Na message inaonekana kabisa imeweka alama mbili, maana yake imemfikia. Kwa sababu tunapomwambia Yohana anasema msimamizi amesema nisubiri wa ngazi ya kata. Asubiri nini mtu ameshinda siku ya 4 leo?
Sasa mbona Chama cha Mapinduzi kimetangaza kwamba tayari wao wameshinda kwa asilimia 99.9, ni asilimia 99.9, kitu kama hicho. Wao wameshatangaza na tafsiri yake ni kwamba wao wana matokeo tayari.
Yamkini wameshamtangaza huko.
Nachojaribu kufikiria, je, wana majibu ya hicho ambacho kipo?
Kaka, na nafikiri uchaguzi ameeleza hapa, maeneo yote yalikuwa na dosari. Mfano tu Ilembo pale walimtangaza tu mwenyekiti, wajumbe hawakutangaza kwamba eti mjumbe alipata kura ngapi. Hata tu mwenyekiti wa kijiji cha Ilembo, nikikuwekea video yake, hakutangazwa kwamba ameshinda kwa kura ngapi. Alipoona tu nguvu ya umma nje ipo ya kutosha, akasema yeye mtu wenu ameshinda. Ni mambo ya ajabu, mambo ya hovyo. Na
pengine Mheshimiwa Katibu, nini ambacho nafikiri kifanyike ili pengine tusirudi tena kwenye haya ambayo yanatokea, kwa sababu yalitokea 2019 watu wakapita bila kupingwa, na mwaka huu zimetokea hizi changamoto ambazo pengine wananchi hawataki kuziona tena. Pengine ni kipi ambacho unaweza ukashauri pengine labda?
Sisi ni chama na chama chetu ni taasisi. Mtu mmoja huamui kwa niaba ya wengine. Sisi tuna taratibu zetu, tuna vikao vyetu, ili mradi leo mlikuja kunijulia hali baada ya kusikia kuna purukushani nini nini. Ninachoweza kusema mimi naendelea vizuri, niko sawa sawa na niko tayari kwa mapambano. Tumesharejea, unaona Bavicha yuko, lakini tunawasiliana na mwenyekiti wangu, tunawasiliana na Bawacha. Tutakuwa na kikao cha pamoja, kutathmini haya yote yaliyotokea kwenye mkoa. Baadaye tutatoa statement ya mwisho namna gani tunakwenda.
Pengine mwenyekiti wa baraza la vijana, yote yaliyotokea kwenye uchaguzi, hicho ulichokisema upande wako ambayo yalitokea kwenye kituo chako, nini maoni yako ili haya mambo pengine yasijirudie tena?
Asante. Chama cha siasa kwa maana ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema tulishamaliza kazi ya kushindana na CCM. Sasa hivi kama chama tuna, pamoja na kwamba chama kina taratibu zake za vikao kuamua na kutoa misimamo, na sasa kuna vikao vinaendelea vitakuja kutoka na tamko, lakini kwa vyovyote vile kitaasisi tunapaswa tuiandae jamii ya Watanzania kwamba hatushindani na CCM tena. Tunashindana na mapolisi, tunashindana na wakurugenzi, tunashindana na watendaji, tunashindana na mifumo yote ya kiserikali na majeshi. Kwa hiyo kwa sababu tulishafanikiwa kuishinda CCM, sasa tutaelekea kuanza kushindana na mapolisi na wakurugenzi. Na bahati nzuri polisi sio wengi kuzidi CCM, na bahati nzuri wakurugenzi sio wengi kuzidi CCM, na hao watendaji sio wengi kuzidi CCM. Ni kakundi kadogo, tulishawini kundi kubwa, sasa tunahamia na tutaendelea kushauriana kwenye vikao vyetu namna gani ya kwenda, lakini kwa ujumla tunapaswa kuiandaa jamii kupambana na mapolisi, kupambana na majeshi, kupambana na wakurugenzi na watendaji. Kuhusu CCM tulishamaliza.
Asante. Mtazamaji, nilikuwa na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, nilikuwa na mwenyekiti wa baraza la vijana mkoa wa Mbeya, lakini nilikuwa na katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mbeya. Sisi kwa nafasi yetu tumefika hapa ili tuweze kujua pengine kile ambacho kilikuwa kimetokea kwenye maeneo ambayo wao walikuwa wamesimamia au kwenye maeneo ambayo wao walikuwa wanafanya yale majukumu yao ya kichama. Zingatia mwenzangu alikuwa mgombea amesema hapa, lakini pia kakangu hapa alikuwa anasimamia kwenye eneo la kata yake kwa maana ya kata ya Ilembo, jimbo la Mbeya vijijini, mkoa wa Mbeya. Mimi nikushukuru na nikutakia wakati mwingine. Naitwa Kevin Davila.